Nataka nifichue siri moja. Wanaume, itikieni wanaume. Wanaume wengi sisi tunapenda peace. Hiyo iko wazi. Wanaume, msitafsiri vibaya, yani sio peace kwamba peace mnavyojua nyie. Wanaume wengi tunapenda amani, yani peace ya Kiingereza. Japokuwa nimeitamka Kiswahili, ila ni peace ya Kiingereza. Mimi na mwanangu anaitwa Dani. Mwanangu Dani yeye ni mwana ambaye ana shida moja. Shida yake ni kwamba yeye akilala usiku anasimulia vitu ambavyo vimetokea mchana. Of course kuna engo fulani ukiangalia unaweza ukaona huyu mwana kwamba hata nisipokuwepo sehemu fulani anaweza akaja akaniambia kile kilichotokea. Ila kuna siku tulikamatwa.
Hello. Uko vizuri kwa punch ya mwanzo kwa sababu mko wengi na tukisema kila mtu amalize mpaka mwisho, wewe uko fresh. Kwa sababu gani? Kuna punch umeifanya mwanzo, umesema wanaume wote wanapenda peace.
Ndio.
Wengi walihisi ni amani, lakini wewe umeifanya kwa mfumo ambao wewe umetembea na mwandiko wa mwanangu Leonardo.
Ndio.
Hizo ni hip hop.
Ndio.
Yaani audience hajui unamzabua na punch pa. Unaelewa?
Ndio.
Kwamba nilitembea na lori nikashangaa sina vidole. Si nilikuwa Mafinga? Kwa hiyo wewe mwanangu uko fresh kwenye kuandika, tusiende mbali sana.
Asante.
Asante, labda wengine waongee majaja.
Madam Sasha.
Confidence nzuri, tukutane wakati ujao.